Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kupata muda tena wa kuzungumza neno la Mungu,
We thank to receive a time so we can speak the word of God.
na kabla tuingia kwenye neno,
Before we go into the word,
nitapenda kukumbusha vijana
I would like to remind the youth
Saturday yenye inakuja
that next coming Saturday,
tuna ibada yetu na
we have our service
saa 5 ya mchana.
at 11 a.m.
Karibu sana vijana wote,
Welcome all the youth.
tunaalikwa Saturday
We are invited on Saturday
kwenye mkutano wa vijana
on a youth teaching,
saa 5 ya mchana.
11 a.m.
Bila kupoteza muda,
Without wasting the time,
tunasoma andiko yetu ya kwanza,
we're going to read our first verse,
Watesalonika wa kwanza
1 Thessalonians
sura ya 5
5:20
mstari wa 20 mpaka 21.
to 21.
Ningependa Mwalimu Aroni anisomee kule Swahili nisikie,
I like the teacher Aaron to read that in a different version.
na mwingine aandae Wafalme wa kwanza sura 13
And 1 King 13,
23 mpaka 24,
23 to 24.
na andiko la mwisho
And at the last verse,
pale pale kwa Wafalme wa kwanza
1 King again,
sura ya 19,
19,
sura ya 19 mstari wake wa 11 mpaka 24.
chapter 19, 11 to 21.
Karibu.
Tunasoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 21 hadi 22. Jaribuni kila kitu, yashikeni yaliyo mema, jiepusheni na uovu wa kila namna. Amin.
Amen. Karibu kwa mwingine.
23 hadi 24. Basi ikawa ilipokwisha kula chakula na kunywa maji, yule nabii aliyemrusha akamtandikia punda. Na alipokuwa amekwenda zake, simba akaamka akamkuta njiani, akamuua. Maiti yake ikatupwa njiani, na yule punda akasimama karibu naye, na yule simba naye akasimama karibu na maiti. Amina.
Tutasoma Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 11 hadi 21. Neno la Mungu linasema, akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunjavunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo, tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwemo katika lile tetemeko la nchi. 12. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwemo katika moto ule. Na baada ya moto, sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya alipoisikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Akasema ni Amen.
Utaishia hata pale, bengine bataendelea.
You can continue later.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Mwenye kuandika andike kichwa ya neno,
The theme of today,
roho ya utambuzi.
the spirit of discernment.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunapenda tuzungumuze
We want to speak.
kwa Swahili wanasema
In Swahili, they said,
roho ya utambuzi,
the spirit of discernment.
lakini kwa Kifaransa utambuzi wanaita discernement,
In French, they said discernment.
na ku Kifaransa niko naisikia mzuri zaidi,
In French, I have a more meaning.
lakini mwenyewe hajue ile neno Kiswahili.
If you don't know that word in Swahili,
Tunapenda tuzungumuze juu ya discernement,
we want to speak about the discernment,
roho ya discernement.
the spirit of discernment.
Na hii ni ya lazima sana ndani ya maisha ya kila mtu.
It's a very important thing to have in each one life.
Ni ya lazima ndani ya maisha yako
It's important in your life,
na ni ya lazima pia ndani ya maisha yangu.
and it is also important in my life.
Kwa sababu kukosa discernement
Because of not having discernment,
hauwezi kujua kubeba maamuzi.
you won't know how to take a decision.
Kwa kukosa discernement
By not having discernment,
unaweza kubeba maamuzi yenye haiko sawa,
you can take some decisions that are wrong.
lakini discernement inakusaidia uweze kubeba maamuzi
But discernment, it helps you to take the decision
yenyewe inaweza kukupeleka kwa njia sahihi.
that way so it can take you to the right path.
Na sisi kama Wakristo katika maisha yetu ya roho ni ya lazima sana kila mtu awe na hiyo roho ya discernement.
As a Christian, in a spiritual life, it's a very important. Everyone to have the spirit of discernment.
Na kama hauna roho ya discernement, ni kwako kumuomba Mungu akupatie roho ya discernement.
And if you do not have the spirit of discernment, it's for you to ask God to give you the spirit of discernment.
Itaweza kukusaidia kutembea mzuri katika huduma.
It's going to help you to work well in a service.
Itaweza kukusaidia kutembea vizuri katika utumishi.
It's going to help you to work well in being a servant.
Itaweza kukusaidia kutembea vizuri na kufanya mapenzi ya Mungu.
It's going to help you to work well and to do God's will.
Biblia inasema siku moja Yesu alikuwa na wanafunzi wake, na ilifika muda ya yeye kwenda Yerusalemu.
The Bible says one time, Jesus along with his disciples, and it was a time for him to go to Jerusalem.
Na kule Yerusalemu alikuwa anaenda kupata mateso,
And Jerusalem, he was going to be sacrificed.
na akaanza kuwafunulia mateso.
And he started revealing some suffering that he's going to have.
Tunajua ya kwamba Yesu amekuja kama Pasaka yetu,
We know that Jesus has come as our Easter.
na muda ulifika wae kujitoa kama Pasaka.
And there were times that came, he have to give himself as an Easter.
Akawaambia, inanipasa niende Yerusalemu,
It says that he must need to go to Jerusalem.
na kule Yerusalemu ambako inanipasa niende,
And where I must go in Jerusalem,
muone kesi yenyewe nakutana nayo kule.
see the case that I have found down there.
Inanibidi nipate mateso mengi,
It's obligated so I can suffer a lot of suffering.
mateso mengi, na baadaye ya mateso, kisha kusufiri, kisha kuteseka, haishie tu kuteseka, inabidi pia nife,
And after those suffering, after suffering, after suffering, it doesn't stop on suffering. It must have to die.
inabidi pia nife.
It must have to die.
Baada ya kufa inabidi pia nifufuke.
And after dying, and also I'll be resurrected again.
Petro wakati
Peter, when he heard,
aliposikia akamwambia Bwana, yende mbali nawe maneno kama haya,
he rebuked Jesus, said, let those words go far away from you.
wala haitakufikia maneno kama haya, wala haitatimiza maneno kama haya.
Those words we won't reach it to you. And it won't be completed to you.
Yesu katika roho ya discernement akaona kenye kiko ndani ya Petro,
Jesus in the spirit of discernment, and he saw what was inside of Peter.
mara moja akamkemea Petro.
And right away he rebuked Peter and said, you and I,
Lakini mimi na wewe kama tukifikiria mzuri hapa, Petro alikuwa yakosea kitu, kwa sababu hata ukiwa na ndugu yako pembeni
if we think very well here, Peter wasn't wrong. If even you have your beloved on your side,
anaanza kuonesha vitu vya negative,
and start showing the negativity side,
anaanza kukiri mambo mabaya.
and start speaking bad stuff,
Kwa asili yetu sisi wanadamu
in our nature as a human being,
tuko na tabia kutiana moyo.
we have a heart of giving each other, encourage each other.
Utamwambia hutakufa, wewe utaishi.
You tell them you won't die, you will live again.
Na Petro kama mwanadamu akamwambia Yesu, yale mateso hawezi kuupata na wewe hauweze kufa.
And Peter, as a human being, he told Jesus, those suffering won't touch you, and you won't die.
Yesu mudiscernement yake anajua nini volonté ya Mungu na nini haiko volonté ya Mungu.
Jesus, in his own discernment, he knew that the willing of God and what it's not the willing of God.
Discernement inakupatia uwezo wa kuweza kujua mapenzi ya Mungu na yenyewe haiko mapenzi ya Mungu.
The discernment, it gives you the capacity of knowing God's will and not knowing God's will.
Sasa wakakuwa watu wawili different.
There were two people different.
Yesu anajua hii ndio mapenzi ya Mungu, lakini Petro hajue kama ni mapenzi ya Mungu.
Jesus knew this is the God will. But Peter also knew this is God's will.
Na Petro hakuwa na ile roho ya kudiscerne.
And Peter did not have the spirit of discernment.
Kwa nini huyu mtu anasema hivi?
Why this person speak this way?
Japokuwa maisha yenyewe iko naongea ilitabiriwa tangu zamani na manabii.
Because the life that he was speaking, it was prophesied a while ago with the prophets.
Petro akasahau, hakuweza kudiscerne, hakuweza kuchunguza, hakuweza kutambua nini mapenzi ya Mungu.
And Peter was forgetting. He did not discern it. He did not verify it. He did not know what God's will.
Yesu akamwambia, kwenda nyuma yangu shetani,
And Jesus told him, back on my side, on behind me, Satan.
kwa sababu ndani yake alitaka kukinga,
Because inside of you, he was trying to block, but it wasn't God's will.
lakini haiko mapenzi ya Mungu. Mwenye kukinga mapenzi ya Mungu ni shetani.
The one is blocking God's will is only Satan.
Yesu akatambua ndani ya roho ya discernement,
Jesus knew inside of spirit of discernment, it's not Peter speaking to me.
haiko upendo Petro yuko nasema na mimi, haiko kuninyorosha Petro yuko nasema na mimi, lakini ule muovu anaweza kuingia azuize mapenzi ya Mungu.
It's not Peter that is speaking to me. But the devil, he can enter to block God's will.
Akamwambia, pita nyuma yangu Petro,
And he told Peter back on the backside, Satan.
shetani. Na hakuwa shetani, lakini inspiration ilikuwa ndani yake, haikwenda kwa mapenzi ya Mungu.
It wasn't Satan, but the spirit that was inside of him, it did not go by God's will.
Akamwambia, pita nyuma yangu Petro, shetani, pita nyuma yangu.
He said, go behind me. Satan, go behind me.
Unasema kama mwanadamu, lakini haufikiri mapenzi ya Mungu.
You are speaking as a human being, but you are not thinking about God is willing.
Yenye mi Yesu mi naongea ndiyo mapenzi ya Mungu, lakini yenyewe wewe unaongea kama mwanadamu.
But what me, Jesus speaking, this is God is willing. But what you are speaking, you are speaking as a human being.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mbele ya wewe kubeba maamuzi yote,
It's before you take the decision,
ubebe muda wa kudiscerne,
you have to take a time to discernment.
ubebe muda wa kutambua, wa kuchunguza, kuweza kuelewa, njoo ubebe decision.
You have to take a time to think twice, to verify again, to know better. So that way you can take the decision.
Usibebe decision tu juu ya kubeba decision, lakini upate gisi ya kuweza kudiscerne.
Do not take the decision just by taking the decision. But you have to know how to discern a thing.
Na njo problem kabambi tunapata leo kwa Bakristo.
That's the big problem that we have. We're having a lot of this problem in Christianity.
Bakristo mengi batakosa ufalme wa mbingu
A lot of Christians will not enter the heaven because of lacking of the spirit of discernment.
kwa sababu ya kukosa discernement. Kwa hiyo muda wa mwisho tuko tunaishi,
The last time that we are living in, this is the time, the last day of living.
hii muda wa mwisho tuko tunaishi, mambo mengi ya kushangaza yametokea, lakini inabidi uwe na roho ya discernement ili uweze kubakia ndani ya mapenzi ya Mungu.
A lot of things that surprise us has appeared. You must to have the spirit of discernment so you can stay in God is willing.
Lakini bila kuwa na roho ya discernement utatoka kwa mapenzi ya Mungu
Without the spirit of discernment, you'll be gone offside of God is willing without you knowing.
bila we kujua. Na ndio maana ni faida kwetu tuweze kupata roho ya discernement.
That's why it's a benefit to us to have the spirit of discernment.
Tumuombe Mungu atupatie roho ya discernement.
We need to pray God the spirit of discernment.
Watu wengi wanaenda kuolewa lakini hawakupata ile roho ya discernement.
A lot of people are going to get married, but they did not have the spirit of discernment.
Engagement yenyewe unabeba, ulipata taa ya kudiscerne kwenye unaingia,
The engagement that you are getting in, did you discern those stuff or the place that you are going?
ulipata taa ya kudiscerne mapenzi ya Mungu ama hapana.
Did you have the time of thinking again? Oh, God is will or not?
Kila kitu ambako unataka kutenda, mtu anaweza kwa kukuambia maneno
Everything that you're about to do, someone can come told you stuff, telling you stuff, or can be told.
soi-disant anataka kumaanisha kama anakuonea huruma, batu wanakuongea mubaya, batu wanakuteta,
They want to say, if they feel sad for you, people are talking bad about you. People are talking bad about you.
wewe unaweza kuzania anakupenda, lakini anakuwa kukupandisha chuki ili ukuwe kontra ya bengine.
You can think that he's loving you, but they come to put the inner in you so you can be upside on the other people.
Kama huna roho ya discernement, hautajua malengo yake.
If you don't have the spirit of discernment, and you're not going to know the willing of that person.
Lakini kama discernement iko ndani yako, utaanza kuona tabia yake.
If you have the spirit of discernment, you will start knowing this person's behavior.
Anataka kunichonganisha, anataka kunipandisha chuki,
This person want to make me enemy. You want to make me be enemy.
anataka kunitenganisha na watu.
You want to make me separate from others.
Maisha ya Kikristo inabidi iwe na discernement.
The spiritual life, you have to have the discernment.
Unaweza kimbia kanisa bila sababu yoyote, kwa sababu ulisikia, na hukupata temps ya kuweza kuchunguza utambue kama ni mapenzi ya Mungu wala hapana.
You can run away from the church without any reason because you heard, but you not have a time to have the time of discernment to know if it's God's will or not.
Bali lisema, bali lizarau.
But they talk about me. They ignore me.
Lakini Yesu alitambua, akasema, shetani pita nyuma, ukanizarau.
But Jesus knew. Satan, go behind me.
If you ignore me, if you look me bad, I will speak as Jesus speak.
ukaniangalia mubaya, lakini tasema saa Yesu, shetani pita nyuma, kwa sababu nataka kunizuia niendelee kwa mapenzi ya Mungu.
The devil go behind me because you want to block me so I can continue with God willing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen, amen, amen.
Discernement iko karibu sana na neno moja
Discernment. It's close to one word.
ambako inasema mu Biblia, watu wangu wamepotea kwa sababu ya kukosa maarifa.
It's talking in the Bible. My people has run away because of lack of knowledge.
Watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa kujua.
They have run away because of lack of the spirit of discernment.
Na hii nako iko ndani, inafanana, inataka kuwa karibu.
This also it's inside. It's similar. It's very close.
Kwa kukosa kujua, kwa kukosa kufahamu, watu wangu wamepotea.
By not knowing, my people have lost.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen,
Praise God.
Watu wangu wamepotea
amen.
My people have lost because of not knowing.
kwa sababu ya kukosa kujua na kukosa discernement.
And by lacking the spirit of discernment, and it's added on top of it, you can get lost because of lacking the spirit of discernment.
Inaongezeka nako, unaweza kupotea kwa sababu ya kukosa discernement. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise God.
Nionaka siku moja mtu kunaongea ku social media.
I see one person speaking on social media.
Sijui mwa mnaita, mimi naweza kuita kiki.
I was calling like a monkey.
Sijui kulugha yako unaita je.
I don't know in your language, how do you call it?
Aka ka kiki
This small monkey,
asema baliweka kitika
they put a banana in front of a monkey.
mbele ya kiki na wakaweka pesa mbele ya kiki.
And they put the money in front of monkey.
Banatafuta alete discernement.
They want to see the discernment of a monkey
Baone, aone uwezo wake.
so they can see his capacity.
Hapa kuko pesa na hapa kuko kitika moya.
Here there's money. Here there's a banana, one banana.
Banaweka mbele ya kiki.
They put in front of a monkey.
Lakini kiki yeye aliona hii ndio natakula sasa hivi.
But the monkey, he knew this is something that I want to eat right now.
Yeye akabeba kitika akakula kitika.
He took the banana and he ate the banana.
Lakini akudiscerne, ningebeba makuta singepata kitika, lakini ningepata bitika, ningeuza bitika, kwa sababu hana uwezo wa kudiscerne.
But he did not have the spirit of discernment. If I would took the money, I will not receive the banana. I will receive more bananas. I would buy more bananas. Because they did not have the spirit of discernment.
Anabeba kitu kidogo, anaacha kitu kikubwa.
He took a small thing and he left the big thing.
Na ndio kisi leo maisha yetu iko.
That's exactly how our life it is.
Kwa sababu ya kukosa discernement, unaweza kufanya chaguo mbaya na unaacha chaguo mzuri, japokuwa utakula ile siku, lakini uko na uwezo wa kula leo, kesho na kesho yake.
Because of lacking of discernment, you can make a bad decision and you can leave the good decision because you're not going to eat that day. But you have the willing of eating today and tomorrow.
Lakini kitika utakula tu ile siku na inaisha.
But if you can just eat today, and it can be done the same day.
Umwambie Yesu, nipatie roho ya discernement, roho wako anipatie kujua kutambua, ili niweze kupata uamuzi, uamuzi wenye uko sahihi.
Tell Jesus, I need the spirit of discernment. Your spirit give me to know stuff so I can make a good decision. The good decision.
Bila hivi siweze kutambua.
Without that, I will not know.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise God.
Amen, amen.
Discernement ni kitu inatusaidia
The spirit of discernment, he help us
kuweza kukamata decision.
to take the right decision.
Mateso sasa inakuya,
When the suffering is coming, you are in a really good battle struggle.
uko ndani ya mateso, uko ndani ya majaribu, uko ndani ya vita, mambo yanakuzunguka, mambo yanakupita, haujue ni nini, haujue ni nini.
You are in a temptation. You are in a lot of battle. And stuff is surrounding you. Stuff are above you. You don't know what's going on. You don't know what's going on.
Ni kusema ndani ya mateso inabidi ubebe maamuzi fulani,
You know, instead of suffering, you have to take the right decision.
utafute njia fulani ya kuweza kutoka ndani ya mateso.
You have to have a way, a certain way how to go away from the suffering.
Na ndani ya mateso inabidi uwe na discernement ili ukamate decision.
Instead of suffering, you have to have the spirit of discernment so you can take decision.
Usibebe wrong decision, lakini utafute right decision.
Do not take the wrong decision. And you can find the right decision.
Lakini kwa sababu tu ya mateso ukabeba decision bila kujichunguza mbele, unaweza kuwa na bahati ya kwenda wrong way.
Because of the suffering, if you take the decision without verifying first, you can have a chance to go in the wrong way.
Wakati unasilika, unasirika sana, unakwazika sana, mbele ya kutosha maneno, mbele ya kubeba decision, acha Roho Mtakatifu akupatie discernement ya kuweza kuangalia nini nataka Kusema hapa?
When you are angry, you are very angry, you are very mad. Before speaking, before taking the decision, let the Holy Spirit to give you the spirit of discernment to know that What I need to speak now?
Nini nataka kusema hapa?
What I need to speak now?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen, amen, amen.
Inaweza kukusaidia.
It could help you.
Tunahitaji kuwa na roho ya discernement.
We need to have the spirit of discernment.
Na njoo itatusaidia katika maisha yetu.
And this is what can help us in our life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise God.
Kuna muda
Amen, amen.
There is a time
unaweza kukutana na mtumishi wa Mungu, wala unakutana na Mkristo fulani, anaweza kuwa mwimbaji, mnakutana ndani ya soko, me unaona anakupita, anakupita.
you can meet the servant of the Lord. You can meet the Christian, one Christian. They can be a singer. You meet them in a market. And you see they pass you. This person pass you.
Wewe unasema huyu mtu ananipita, hanionake kama mimi naingia mule kanisa.
You see, this person pass me. They don't see me if I go in that church.
Njoo wokovu wabo huyo.
What kind of salvation is this?
Au kupata time ya kudiscerner.
You do not have a time to discernment.
Etazini batu biko na mambo mubichwa, batu baisha kuchanganikiwa saa moya, iko na kuona lakini iko naona njoo njia.
In America, people have a lot of things. People have gone through a lot of stuff. He's seeing you, but they seeing the way.
Asema hakunisalimia hata.
They did not say hello to me.
Na njoo wanasema ba zamani mwile kanisa, hii kanisa haina upendo.
And they say there are people who live there in our church for so long. This church do not have a love.
Haukupata discernement.
You do not discern this thing.
Kama ungepata discernement, utajua kwamba kuko wakati mtu anapitiwaka.
If you could have the spirit of discernment, you will know that there's a time that a person can forget.
Kuko wakati mtu anakuwaka macho lakini haone.
That there's a time that a person can be see, but they don't see.
Kuko wakati unaongeaka na mtu iko naitika, kumbe asikii.
There is a time you speak to someone, but you think they
Yes.
Yeah,
are listening, but they're not listening.
Uko unaongea unasema
You are speaking to them, but you think they are listening, but they're not.
Wewe uko unaendelesha tu.
You are continuing with the conversation, but when you come to ask them, this person wasn't there.
Ukakia kumuuliza unakuta kumbe hakuwa pale, hakuwa nasikia benye uko unaexplique.
They did not understand what you explained to them.
Wewe kama huna discernement, ananizarau huyu mtu sana.
But if you don't have the spirit of discernment, oh, this person is ignoring me.
Hii yote niko nasema hapa, kumbe hakufungua masikio asikie.
Everything that has been speaking did not open their ears to listen.
Saa ingine saa unaanza kuongea, anakumbuka sema sialipa bile.
And any time that you start speaking, they remember that I have not paid the bills.
Sasa yeye anaanza kuangalia mtelefoni, eske niko na balance ya kulipa.
They start looking, they're still looking in the phone.
Sasa haone gisi ya kukukata, na yeye anaingia kwa ulimwengu mwingine, njoo iko na kuitika na kuitika.
Do I have a balance to pay? They don't have a time to cut you off. And they have the different spirits. They're just listening and listening.
Sasa wewe unasema sitakuya tena mkanisa, na mwenyewe uko na mhukumu iko innocent,
When you say, I'm not coming back again to the church. And the one you are judging, they are innocent.
mwenyewe uko na mhukumu iko innocent, kumbi na yeye shachanganikiwa, iko na besoin ya kukusikiliza, lakini kuko mambo inamwingia mkichwa msekonde moja tu inamubeba lote.
The one you are judging, they are innocent. Even they being going with a lot. They are very need to listen to you. But there's certain thing that has entered their mind and it took her away from you.
Sana kia kurudia kwako, ulikuwa unasema nini tena pale?
And when they're coming back from you, what were you talking about?
Na nilikuwa explique hapa tu bien na uko naitika, kumbe kichwa ndio ilibakia hivi, kichwa ndio ilibakia hivi, lakini mind yake haikuwa tena pale, ilienda zamani.
I explained to you and you were listening. But their head was just like this. Their head was just like this. But their mind was out of subject.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Discernement hauna sababu, inabidi ujue kwamba ndugu yangu wewe ulikuwa wapi?
Discernment. You don't have any reason. You have to know that. My beloved, where were you?
Sasa ingine atakupatia ni bwana, nimekumbuka kumbe nishalipa assurance.
I remember I have not paid my insurance.
Sasa niko naangalia balance huku, njoo mimi nakuta haiko bien.
And I'm looking the balance here. That's why I see the balance wasn't too good.
Oh, saa ingine naona makuta mubanki, banabeba makuta na ya banki hii ya.
I see the money in the bank. They took the money.
Sasa banitumia message kama niko na minus.
They sent me a text message that I have negative.
Sasa ndio niko natafuta nani mwenyewe anabeba tena makuta saa hii.
And I'm looking who took the money again.
Kumbe assurance shabeba.
It's the insurance that took the money.
Sasa banki inaanza kunidai.
And then the bank is asking me for the money.
Ndio hapa nilikuwa nawaza namna gani nitarudisha tena ile makuta pale.
I'm thinking how I'm going to take the money back again before the bank charge me.
Mbele banki hayanicharge vitu vingine. Sema oh, pole basi ndugu yangu.
Oh, sorry, my beloved.
Lakini wewe sasa ewa mshita kuexplique tena.
But I'm not going to explain to you anymore.
Unanizarau sana.
You have ignoring me much.
Unanizarau sana, unazarau problem yangu.
You have ignoring me much.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Utambuzi
Knowing,
unaweza kukusaidia.
it can help you.
Na ndio maana Biblia inasema kwenye tunasoma, asema msipinge,
That's when the Bible says, when we read, where we read, do not stop or block.
msipinge roho, lakini jaribuni, mujaribu muone kama inatoka kwa Mungu ama sio itoke kwa Mungu.
Do not stop the Holy Spirit. Test the Spirit. Test the Spirit. See if the Spirit comes from God or it's not coming from God.
Kudiscerne, hata utobole manjanja hapo na kulalamika.
To discernment, even you can go up on the roof, I have the right to check what Take you about?
Niko na droit ya kuweza kuangalia yenye na kurusha kule yulu. Ni Roho Mtakatifu wala kuwa kitu kingine kigeni?
Is it the Holy Spirit? Or there's something beside that?
Hata useme kwa lugha, niko na droit ya kuweza kudiscerner, kujua kwamba ni Roho Mtakatifu ama haiko Roho Mtakatifu.
Even though you speak in a tongue, I have the right to discernment, to know if it's the Holy Spirit or it's not the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Kama una discernement, utaingia mumukumbo, utatembea mumukumbo.
If you don't have the spirit of discernment, you just going to go in a group. You will go in a group.
Tukapokea dada moya ku kanisa kule Kigali,
We received one servant in one lady in Kigali in a church.
akakuya, tulikuwa tunamwombea juu ya mademo,
And she came. We were praying for her because of the demons.
majini ilikuwa nasema ndani yake, kisha majini kumwacha deliverance,
The demons were speaking with her. After the deliverance,
akageuka prophet,
she changed to be a prophet.
anaanza kutabiri.
And she started prophesying.
Sasa matabiri yake haikuwa direct mkanisa hivi, yeye alikuwa anaenda kutabiria watu binafsi hivi pembeni pembeni bila kanisa kujua.
Her prophecies, it wasn't directly to the church. She was going personally to people without the church knowing.
Alafu sasa akakuwa anaenda kutabiria bale babinti beko natafuta kuolewa,
Then she continued to prophesy on the girls who want to get married.
mama niombee, anamuombea, kisha anamwambia mama yako ndio alikufunga, mama yako ndio anakubloke.
Mom, pray for me. They pray for, she will pray for them. And then she will tell them, your mother, she's the witch. She's the one who blocked you. Your mom blocked you.
Mungu anasema usianze kula chakula yake, usianze kupita kwenye anapita, kwa sababu binti iko na lazima ya kupata mume,
God told me, do not eat her food. Do not pass where she's going. Because the lady wants to get a husband.
anataka kutii bila sanjo Mungu atampa mume.
They want to obey that, saying that that's when God will give them the husband.
Anafika kunyumba, mama yake akatoka huku, yeye anaenda huku, Huyo ukule.
They get to the house. When the mother comes this way, she'll go different way. Come eat.
Samuel anamwambia leo Mungu anasema usimjibie wala usiseme naye.
Say, today God said not to answer your mom.
Janet, Janet kuya ule, Janet kuya ule, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina.
Janet. Janet, come eat. Janet, come eat. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Huyu ndio mama, huyu ndio mama yake mwenye anamkumalisha tangu butoto,
This is mom. This is a biological mom. Since she was young.
miezi 9, kutumbu, maumivu, manini.
9 months in the womb. In the womb. The suffering, the pain.
Sasa anapika chakula tu bien,
When she's cooking that food,
debandade kunyumba, kwa sababu ya kukosa discernement.
just a separation from them because of lacking the spirit of discernment.
Mwishowe wakati kanisa tuligundua, tulimtenga ule mama.
At the end of everything, when the church, we knew that, we separate that lady.
Sasa tunamtenga ule mama, bale bapenda prophecy balimufuata kule kunyumba, bakafanya chumba ya maombi, chumba ya maombi.
When we rebuke her, all those who lack the prophecy, they follow her to our house. They open another prayer room, another prayer room.
Gisi walikuwa watu 10, kesho wanabakia 9, kesho wanabakia 8, bakabakia 4, na bwana moya katikati yao, baba moya mzee alikuwa katikati yao.
Since there were 10 people, no, the next day they become 9. The next day they become 8. They left 4. And the one man is among of them. One elder among of them. He was among of them.
Ule mama alikuwa angali jeune, lakini akamwambia yule bwana, Mungu anasema huyu bwana yangu iko na mademo, ndio mwenyewe ananilokaka, na Mungu ananiambia bibi yako iko nataka kukumaliza, tangu leo usirudie tena kwa nyumba yako.
That lady, she was a young lady. And then she told the man, God told me, this, my husband, he have a demons. That's the one who's making me sick. And God is telling me, your wife, she wants to kill you. From today, do not back to your house.
Anabakia pale na yeye anabakia pale.
He stay there, and the heart stay there.
Ndani ya nyumba yake yule nabii
Inside of a house of a prophet, she has a husband, and they have to stop another man.
iko na bwana, anastokea bwana mwingine mule. Bwana yake kuna zana ni maombi, kumbe kuwa mama ya maombi,
The husband thinking is the prayer thing. It's called the mother of prayer.
mama ya maombi.
The mother of prayer.
Ilishtuka tu siku moja brisk,
Just surprisingly, and took all the TVs.
anabeba mateve, aseme biote wewe naliuzaka biti, anamwambia bwana yake bye bye.
Everything that I bought.
Mungu anasema huko tena bwana yangu.
So, tell my husband, bye-bye, you're not my husband anymore.
Inabidi kuwa na discernement, inabidi kuwa na discernement.
You have to have the spirit of discernment. You have to have the spirit of discernment.
Kama una discernement utaingia pabaya.
If you don't have the spirit of discernment, you will go wrong.
Unajua sasa binaotukia.
You know what come around again?
Ule bwana alikuwa na mamwaye yake,
The husband had, see how the money, he had the money.
anauza maminibus, banauza mamoto, banaitia barabara yote inaenda naisha, inaenda naisha, inaenda naisha.
He was buying minibus, the motorcycle, and then put in the street. Everything was going away, going away.
Bwana anapata pension, hana tena makuta, bananja kujisha manyumba, bananja kujisha manyumba, mwisho banakosa $20 ya kulipa hata chambrette.
The husband retired. Did not have any money. They start selling the house. They sold out their house. At the end of everything, they cannot have even a $20 to pay one bedroom.
Huyu bwana hatarudia tena kule kwa alitokaka, ye hatarudia kwenye alitokaka.
This husband will not go back again. And her too, she won't come back again.
Sasa banakuwa batu wanawapatia kashambre kufashi ingine.
They're giving them a small room at a different place.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mwenyewe mimi namuonea huruma ni nani?
Amen, amen.
What I feel bad for was who?
Namuonea huruma ule bwana.
Who was the husband?
Ule bwana ndio namuonea huruma.
The husband, I feel bad for him.
Iko na batoto alibabandone.
He have kid that he have left him, and at the place that he went, he did not know that the prophet just need the money.
Sasa kwenye alifata, hajue kama profeti alikuwa anafuata pesa. Sasa pesa inaisha, chakula hakuna, hakuna fashi ya kulala.
And the money has gone. And there's no more food. There's no any place to sleep.
Kwa sababu ya kukosa discernement, ule bwana ngali naangamia tu.
Because of lacking a spiritual discernment, the guys start sick.
Magonjwa inaanza kuya, mambo inaanza kuya.
Stuff start changing.
Discernement.
The discernment.
Muda huyu wa mwisho tuko ndani, inabidi kuwa na discernement.
The last day that we are living in, we need to have the spirit of discernment.
Na ndio maana Biblia inasema kulikuwa nabii mmoja kutoka Yuda.
That's why the Bible says there was one prophet from Judah.
Huyu nabii kutoka Yuda, Mungu alimwambia aende.
This prophet from Judah, God had told him to go.
Na wakati alipoenda, Mungu aliongea naye, usirudie nyuma, usile chakula wala usikunywe.
When he told him to go, God spoke to him. Don't go back. Don't eat any food. Don't any drink.
Akafika eneo akafanya huduma.
And he reached at the place where he was serving.
Alafu nabii mzee alisikia huduma.
And the older prophet listened to the prophecy.
Sasa toto yake banamwambia ya kwamba nabii alikuwa hapa, alifanya hiki na hiki, alifanya hiki na hiki, alifanya hiki na hiki.
And when his kids spoke to him, the prophet was here. He served, he do this and that. He do this and that. He do this and that.
Anaambia, akawauliza, huyu nabii anaenda wapi?
And he asked them, where these prophets go?
Batoto bakamuonesha, akabambia, munitandikie punda, munitandikie punda.
And his kid told him, and he told them, please put me a donkey. Give me a donkey.
Akamfuata ule nabii,
So he followed the prophet.
akaanza kumfuata, akaanza kumfuata.
He started following the prophet. He started following the prophet.
Ule nabii alipumzika njiani,
And then this prophet had a little rest in the road.
iko chini ya muti amepumzika.
He was under the tree, having some rest.
Wakati alimfika akamwambia, wewe njoo ule nabii mwenye nasikia habari yako huko?
When he reached to him, and he told him, are you the prophet that I heard your news?
Akamwambia, njoo mimi, njoo mimi.
Yes, it is me. Yes, it is me.
Akamwambia, ninakuomba turudie sasa kwangu, wende ukakule na unywe, kisha utaendelea.
And he told him, I'm asking you, let us go back to my place so you can eat and then you can drink and go back with your journey.
Ule nabii akamwambia ule nabii mzee, Bwana amesema nami, Bwana amesema nami, siweze kurudia nyuma, wala siweze kula, wala siweze kunywa.
And the prophet told the prophet, the elder prophet, the Lord has spoken to me. The Lord has spoken on me. I won't go back again. I won't eat. I won't even drink.
Akamwambia, unaona pale kuna hitaji sa discernement.
And he told him, they see here that we need the discernment.
Ule nabii Mungu alisema naye, nabii mzee naye anakuya, iko tu anataka naye aone ishara ya ule nabii.
The prophet God spoke to him. And the older prophet came. And he want to see the sight of the other prophet.
Ule nabii mzee anamwambia, na mimi ni nabii kama we.
The elder prophet says, I'm a prophet like you.
Haiko mtu wote mwenye anasema na mimi ni evangeliste kama we ni evangeliste.
Don't say like, so I'm evangelist like you and you are evangelist.
Haiko wote mwenye anadai kama na mimi ni Mkristo kama we ni real Mkristo.
Don't think the people are claiming that they are Christian are really Christian.
Inabidi huwa na discernement kujua kama huyu ni pirate, ni fake ama original.
It must have the spirit of discernment to know if this is the original or fake.
Huyu ni mwongo wala ni mkweli.
Oh, this is the liar, or they want to say the truth.
Alafu akamwambia, na mimi ni nabii kama we.
And this elder prophet says, I'm a prophet like you.
Na unajua kama mtu anataka kuamvutia ndani ya dhambi,
And you know, if someone wants to attract you from the sin, they have some beautiful word to say.
anakuwa na maneno ya kupendeza pendeza. Kama ni kudunia hii ya leo,
If in this world that we are living in, you will hate those hallelujah, amen.
ungesikia ile mahaleluya, amen. Na mimi ni nabii kama wewe, na Bwana anasema nami, na Bwana anasema nami.
I'm a prophet like you. And God has spoke to me. And God has said to me, praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise God.
Mungu anirumie, siko profeti.
May God forgive me, I'm not a prophet.
Ndio niko napenda ule profeti kwanza mwenye iko natosha profesi iko pose.
I always want the prophet who give the prophecy that is come.
Sikia Mungu anasema.
Listen, God is telling this.
Mungu anasema, lakini ba mingi.
But the majority of them,
Haleluya!
hallelujah.
Pika kelele!
Make the shout.
Pika kelele, Bwana anasema nami.
Make the shout. Lord is speaking.
Ongea mtu wa Mungu.
Speak the man of God.
Banapika biuma, banapika nini?
They clap out everything.
Banakuwa na maneno ya mvutima.
They have some sweet word so they can attract you.
ya kukubulula. Na mimi ni nabii kama wewe.
I'm a prophet like you.
Mungu anasema turudie, wende ule na ukunywe.
God is telling me to go back so you can eat and drink.
Deja ile identité ya kusema iko prophète kama yeye, bila ye kudiscerner kama Mungu abadilike.
Automatically, the identity of saying is a prophet like him. Without him discernment, that if God it doesn't change, God it doesn't change, and is behind his word,
Mungu abadilike na iko nyuma ya neno lake. Mungu aishasema na mimi nisirudie.
God has spoke to me to not go back.
Mungu anarudia kusema na wewe nirudie, bila kupata discernement, bila kuchunguza, na yeye anarudia.
And God has spoke again so I can go back. Without having the spirit of discernment, without verifying, he go back.
Anakunywa mchuzi, anakula mikate, anakunywa, anakunywa, kumaliza tu kula, Mungu anaingia tena ndani yake ye ule ule.
He drink the soup. He eat the bread. He drank and drank. After 8, God is back to him again himself.
Mungu tu anaingia tena ndani yake ule ule, kwa sababu haukusikia na haukufuata sauti yangu na hukutii neno langu, usikie ya kuwa mauti yako haitazikwa kwa sababu haukusikia.
God is back again to himself. Because you did not listen. And you did not obey my voice. And you did not obey my voice. To listen that your death, your body won't be buried because you did not listen.
Pale ndio anaanza kurudia sasa.
That's when he start thinking again.
Maana yake huyu nabii alinidanganya, maana yake alinilongofya, Mungu akusema naye, lakini inakuwa retard, ishakuwa consommé, makosa ishakuwa consommé, haiwezi kubadilika tena.
So this prophet lies to me. This person lies to me. God did not speak to him. It was already late. It was already consumed. All the problem was already consumed. They won't change nothing.
Contrat ya yeye na Mungu ilikuwa kwenda mbele bila kurudia nyuma, ilikuwa kwenda bila kula, ilikuwa kwenda bila kunywa.
The contract of him and God was to go forward, not back forward. It was going, not going back. It was going not to drink.
Na jinsi ulisharudia na hivi usharudia, mie Mungu nasema na wewe sasa, wewe utakufa sasa hivi na mauti yako haitazikwa kwenye baba yako walizikwa.
And the way you are coming back, the way you are coming back, me, God, I speak to you. You will die right now. And your body won't be buried where your father were buried.
Akaingia tu mpunda yake.
He took his donkey.
Saa ingine Mungu ni wa rehema,
Maybe God is a God of mercy.
iko naenda msafari, simba ikamtokea, simba ikamuua.
He's going with his journey. The lion appeared to him. The lion killed him.
Simba ule iwe punda, ile punda punda inaua mtu, punda inabakia kuna simama,
The lion, instead of killing the donkey, may the lion kill the person. The donkey stayed.
olie simba abebe punda hali.
Instead of the lion to kill the donkey, be afraid of the angriness of God.
Ogopa hasira ya Mungu ndugu yangu, ogopa hasira ya Mungu.
Be afraid of the angriness of God.
Hasira ya Mungu inafaa tuiogope.
The angriness of God, we must getting afraid of it.
Wakati Mungu anasirika, anapatia munyama valeur kushinda mwanadamu.
When God is mad, and he gives the animal value than a human being.
Olie simba auwe munyama, me simba anaua mwanadamu.
Instead of lion to kill the animal, but the lion killed the person.
Na kitu kinatuma huyu mtu afe ni kukosa discernement.
And what makes this person die? The lacking of spirit of discernment.
Discernement inatusaidia.
The spirit of discernment help us.
Kama huna discernement, utaingia ndani ya makila ya shetani.
If you don't have the spirit of discernment, you will go in a wire of the devil.
Utaingia ndani ya makila.
You will go in a wire of Satan.
Kama huna discernement, utakamatika kumitego ya shetani.
If you don't have the spirit of discernment, you'll be catch up by the Satan stuff.
Mapiège yake utakamatika.
The technique of Satan, you'll be caught.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Watu wanaweza kuya
Amen, amen.
People start coming.
banakutukuza.
They start praising you.
Papa Mode, jinsi unaimbaka, antuka wewe unaimbaga sana.
Papa Mode, the way you sing, you sing way better.
Mimi sione mwenyewe naimbaka sana wewe.
I don't see anyone sing like you.
Antuka wewe haustahili tena kuwa kule niveau.
You don't step to stay there.
Kama huna discernement, na wewe unavimba mabeka.
If you don't have the spirit of discernment, you start walking like this.
Asema hakuna mwenye kuimba sawa na mimi.
There's not anyone who sing like me.
Lakini yeye iko na kushusha. Banaita nini mkinyarwanda kushuka? Mtu kama iko na kushuka, iko na kumotive, maana iko na kutaka tu kwa kulamushe. Banaita nini kwa Kinyarwanda? Kushuka. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Iko na kushuka.
They putting you the street word.
Anakuchochea tu.
They continue to put you on the street word.
Na wewe unaanza kusema mimi Evangelist Juma, hakuna mwenye kuhubiri saa mie.
And then you start saying, me, Evangelist Juma, there's not anyone preaching like me.
Hakuna mwenye kuhubiri.
There's not anyone preach like me.
Si confirmation kwa Papa Mode.
That's the confirmation for Papa Mode.
Ananiambia bila mimi kudiscerner.
He's telling me, without me discernment, when it maybe it's lying to me.
Saa nyingine kuna niflatter. Saa nyingine kuna nipakala mafuta.
Maybe it's just putting some sweet word on me.
Lakini kama sina discernement, mimi nitaikamata na valeur.
But if I don't have the spirit of discernment, I will take them in value and I want to use them.
Alafu mimi nataka kuitumia na kuya kukosana na Mungu.
And I come fighting with God.
Na kuya kukosana na Mungu.
I will start fighting with God.
Discernement.
This discernment.
Biblia kunaongea tena siku nyingine.
The Bible is saying again,
Wanawake wawili walilala fashi moya.
two ladies, they slept on one spot and they have given birth to the child.
Bote walikuwa na watoto walizala. Mmoja akalalia mtoto wake.
And one slept on one kid.
Mtoto wake akakufa.
And the one passed away.
Mkulamuka tu, yeye ndio abaki na mzima.
When they were waking up, she wanted to stay with the life kid.
Ile ndio unadamu.
That's the human being.
Mwanadamu apendake wewe ufanyikiwe.
Human being don't like you to succeed.
Mwanadamu anapenda yeye afanyikiwe.
Human being likes them to be succeed.
Usizanie batu yote banafurahi na benediction yako.
Do not like if everyone likes your success.
Haiko bote banafurahi na benediction yako.
It's not everyone who loves your success.
Kuna benye abapende wewe upate ile kitu.
There's some other don't like for you to receive that thing.
Asema yeye iko na mzima.
This person have a child, a life child.
Ataanza kuvivimbia vimbia hapa.
And they'll start boasting themselves.
Hivi ananguruma.
This is in sleeping.
Anabeba ule wakufa.
And it took the one passed away to put on the other side.
Anamtia kule. Kisha anabeba huyu wa mzima.
And he took the life one and he put on this side.
Anamtia huku. Kenye nalipenda ndani ya mwanamke mwenye alikuwa na mtoto wa mzima, anayua kudiscerne kitu kyake na kenye kiko kyake.
What I like on this, the one who had a life child, she knew how to discern things, what was her and what was not hers.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Anajua kyake na kenye kiko kyake.
He knows hers and what is not hers.
Akalamuka, akaangalia, akadiscerne, akafanya discernement yake, akasema hiki hakiko kyangu, wangu hakuwa hivi, lakini wangu ni huyu.
She wakes up and she discernment and said, this is not mine. Mine wasn't like this. Mine is this one.
Akamwambia rafiki yangu, lamuka, mtoto wako njoo anakufa, wangu njoo iko mzima.
And he tells beloved, wake up. Your child is the one who passed away. Mine is the one is alive.
La, wewe uko na balaa wewe.
No, you have a problem, you.
Wewe uko na kichwa kuzunguruka.
You are a fool.
Wako njoo huyu anakufa, wangu njoo huyu mzima.
Yours is the one that's died. Mine is the one alive.
Alafu twende ku tribunal.
Let us go to the courts.
Kufika ku tribunal, bakasema hivi, wanasema huyu njoo wako,
When they reach the courts, and then they said, if you say this yours is alive,
tunaacha kwa wale walikufa, hatumhesabie tena.
we leave the one has passed away. We don't count that one.
Hapa tuko tuna umoya.
When we only have one now.
Sasa kenye tunafanya hapa, tunamkata tu vipande mbili.
And then what we have to do now, let's just divide this child in two parts.
Hapa sai sai, mnipe kisu.
Give me a knife.
Anabeba kisu kumkono, naenda kumkata tu katikati.
They took a knife. I want to kill this child in two parts.
Alafu we beba kipande na mwingine abebe kipande.
You took one part, and I took one part.
Alafu ule mwenyewe alikuwa na mtoto wa kufa,
And the one that has the child who died,
yeye alikuwa anataka tu bafe bote shi bote tukose.
she want all the kid to be died.
Ndio vile dunia iko leo.
That's the reality of the world that we're living in.
Dunia iko nataka sie bote tuteseke modele moya.
The world that wants us to suffer the same way.
Donc kusikuwe mwenyewe anainuka.
So there could not be another one who was already up.
Kama unataka kuinuka, banataka tu na wewe upotelewe.
If you already gone up, they want you to go down again.
Kisha akasema ndio mfalme, mkate.
Say, yes, king, kill this child.
Umkate ule mtoto.
Kill this child.
Me huyo akadiscerne.
And this person discernment.
Mimi nataka mtoto wangu awe mzima.
I want my child to be alive.
Ni heri akadiscerne.
He said, I think again, the king do not kill the child.
Mfalme usimkate. Umupe yeye, akadiscerne.
She discernment, give to her.
Umupe yeye. Kama yeye akikuwa naye kamulinda, takuwa namuona hata kubarabara kupitia yeye.
If she protect this child, I'll be seeing the child even in the street through her.
Lakini najua mtoto yuko mzima.
But I know the child is alive.
Pale pale mfalme ndani ya hekima muko discernement, akajua tayari ya kwamba huyu mtoto haiko wa huyu mama na huyu mtoto ni wa huyu mama.
And the king knew right away. Instead of wisdom, instead of wisdom than discernment, he knew already that this child doesn't belong to her, and this child belongs to her.
Kwa sababu ya discernement, kwa sababu ya discernement inabidi kuwa na discernement, inaweza kutusaidia.
Because of the spirit of discernment, because of the spirit of discernment, it must have the spirit of discernment. This can help you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Biblia inasema siku moja Elia akaenda.
The Bible says, one time Elijah went.
Elia akaenda.
Elijah went.
Alikuwa kwenye mlima sehemu fulani,
He was on the top of a mountain somewhere.
na alikuwa anachunga Mungu aongee naye.
And he was waiting to God to speak to him.
Mungu aongee naye.
God to speak to him.
Mungu aongee naye.
God to speak to him.
Na alisimama iko nachunga Mungu aongee.
And he was waiting for God to speak to him.
Kabla akaona upepo.
Just suddenly see the windy, the strong windy, the strong windy, the strong go across and break all the mountains.
Upepo mkubwa. Upepo mkubwa ukapasua miamba, ukapasua milima, ikaleta desordre, vitu vikasambaratika.
And also there was a shaking. Stuff was breaking down.
Lakini Elia alisimama.
But Elijah stood.
Elia alisimama.
Elijah stood.
Unajua ndugu yangu, watu mingi banasema mimi siweze kuomba kanisa kadogo hivi, mimi siweze kuhubiri kanisa kadogo hivi.
You know, my beloved, a lot of people, they said, I won't pray in small this church. I won't preach in this small church.
Ndugu yangu, haiko mvuma yote, haiko upepo wote, haiko kutingizika kote.
My beloved, it's not every movement. It's not every windy. It's not every shaking.
Mungu iko ndani pale.
God is inside of there.
Unaweza kuwa pale kenye unadharau, pale kwenye kuko batu batatu, pale kwenye kuko batu bawili, Mungu anaweza kuwa pale kushinda pale kwenye batu biko mahitaji na mahitaji.
You can be the thing that you ignore, the place that there are three people, the place that are two people, God can be there to more than where people are in stairs and stairs.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Elia akaangalia kwenye upepo,
Elijah looked into windy.
lakini hakukuwa sauti ya Mungu.
There wasn't no God's voice inside.
Hakukuwa sauti ya Mungu.
No God's voice.
Asema kwa kuya moto,
They come a fire.
moto ikakuya, moto ikakuya, moto ikakuya.
The fire came. The fire came. The fire came.
Na ndio maana Yesu anasema bakibambia ya kwamba Yesu iko ngambo ya huku, musitoke, musitoke, musifate muvuma, musifate batu kubebekana, lakini musitoke, musitoke, musitoke.
That's when Jesus said, if they told you, it's Jesus on that side, do not move. Do not move. Don't follow the movement. Don't follow the following of people. Do not move. Do not move. Do not move.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Anasema musitoke.
He said, do not move.
Alafu akaona moto, akachunga Mungu aseme, lakini hakusikia sauti ya Mungu kwenye moto.
And he sees the fire. And he's waiting on the fire to see God can speak. No God's voice inside of the fire.
Hakusikia sauti ya Mungu kwenye moto.
He did not heard the voice of God inside of fire.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unasikia mama anataka kukwambia
You say, Mom, come telling you, their conference.
ile mkutano ya mwaka kesho shikose batu, batu paka na nje, batu paka na nje, batu paka na nje.
Don't miss that. A lot of people. People even outside. People even outside. People even outside.
Na wewe unafuata tu batu paka na nje, na utafika pale batu paka na nje, na hautasikia hata prophecy moja na kufuata.
And you are following people outside. And you get there, people outside. And you won't hear any prophecy at all.
Haiko moto ndio Mungu anasema na wewe.
It's not only fire that God can speak with you.
Haiko ndani ya upepo ndio Mungu anasema na wewe.
It's not only inside of wind that God can speak with you.
Mungu iko na njia ya kusema, kwa sababu Mungu ni multisystem.
God, he has his own way to speak. Because God is a multi-system.
Anaweza kuongea hapa, anaweza kuongea hapa, anaweza kuongea hapa.
He can speak here. He can speak there. He can speak of there.
Kwenye Mungu anataka kutokea, wewe hauwezi kumkalkile, wewe hauwezi kufanya calcul, kwa sababu Mungu hawamfanyii calcul.
When where God wants to appear, you won't even calculate him. You won't even calculate him. Because God, you won't calculate him.
Akasikia tremblement,
He heard that the earthquake, that the shaking is going through.
tremblement inatingiza, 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 anachunga, lakini hakusikia sauti.
The shaking is going through. The shaking is going through. He's waiting on no God's voice.
Baadaye bibi yote
After all of that,
sauti inatoka tu pembeni, fasha kwa natarajia.
just the place that he didn't even think about it, Elijah, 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 what are you doing here?
Elia, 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 unafanya nini hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen, amen.
Kama huna discernement,
If you don't have the spirit of discernment,
utakimbilia benye habiko vya kukimbilia,
you will run to the things that are not supposed to be run into.
utakumbatia benye habiko vya kukumbatia,
You have the stuff that are not supposed to be hot.
utabeba benye hautabeba.
You will take the stuff that is supposed to be taken.
Discernement itakusaidia ili uweze kusimama, uweze kutembea vizuri.
The discernment can help you so you can be stand firm and walk well.
Kila kitu ni kudiscerner.
And everything is about to discernment.
Engagement yote unapaswa kudiscerner.
Every engagement you have to verify.
Unatumia njia ya kuangalia, utambue hii mambo iko je, hii mambo iko je.
You are looking by thinking to know better how these things look, how this thing looks.
Unakutana tu na mtu anaanza kukombanisha, haujui kenye ulifanya.
You find this person, they start fighting with you. You don't know what you did.
Mbele ya wewe kureact, discerner kwanza.
Instead of you, before you start to react, discern.
Udiscerne, udiscerne, udiscerne.
You have to discernment first. You have to discernment first. You have to discernment first.
Mbele ya wewe kumjibia, uangalie.
Before you respond, you have to look well.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise God.
Itakusaidia mbele ya wewe kufanya divorce.
It's going to help you. Before doing the divorce, before to divorce, you have to discernment first.
Mbele ya wewe kufanya divorce, fanya discernement. Uangalie kama ni volonté ya Mungu ama haiko volonté ya Mungu.
Look if it's God is willing, if it's not God willing.
Kama haiko volonté ya Mungu, ile ambako Bangala wanasemaka
If it's not God is willing, what the other language says, even though
atandele, atandele, hata zamani utajua ya kwamba haukudiscerner mbele ya kufanya maamuzi.
you will know you did not discern this before taking the decision.
Haukudiscerner.
You did not discern.
Inabidi kufanya discernement kwa kila kitu iweze kukusaidia ufanye maamuzi inayompendeza Mungu, maamuzi inayomfurahisha Mungu, maamuzi itakuweka ndani ya mapenzi ya Mungu.
You must to take the discernment with everything so that can help you to take the right decision that pleases God. The right decision that pleases God. The decision that will put in God is willing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise God.
Naliona watu wanakamata decision,
I saw people took some decision.
bakahama kanisa, haiko hapa kule kwa Afrika,
They left the church. It's not here, it's back home.
bakahama kanisa, bakaenda kanisa ingine.
They left the church. They went to a different church.
Pale ndio biko na upendo, pale ndio biko na hivi, pale biko na hivi, pale biko na hivi.
Those that have love, they have this and that. They have this and that. They have this and that.
Balikaa huku, balikaa huku, bakakuta kule mchungaji wa kule, yeye anatukananaka tu madhabahu,
They stay here and stay here. And they found there, the pastor of there, he cursed people on the altar.
Na kama tu anakuona unajifanyisha tu ya mubaya mkanisa yake saile,
If you do some wrong, bad stuff in the church,
atakwambia toka mkanisa yangu.
yeah, leave the church.
Kumadhabahu anakuambia usirudi yake tena, toka mkanisa yangu.
On the altar, do not come in my church, leave.
Na ile la malangaji ya vile kwenye ulikuwa mbele haukuwa nasikia, tunaanza kurudia tena kule kwa mchungaji.
Those language, the place that you were before, you did not heard those language. You start coming back, back again to the pastor.
Mchungaji, mimi narudia, mama unisamee, ilikuwa hasira, ilikuwa nini?
Pastor, I'm coming back. Please forgive me. It was just angriness. It was this.
Wewe ulituambia kama hakuna upendo, wewe ulituambia kama hakuna hiki na hiki.
But you told us there's no love. You told us there's no this and that.
Sasa kwenye ulienda ni hai.
But where the place to go, what's going on?
Maana iko kama mtu anakimbia mvula anaingia kwa bahari.
It's like you're running from the rain and go in a sea.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Sasa bahari ni mbaya kuliko mvua tena.
The sea is bad than the rain because there you're going to go down.
Juu kule utazama, lakini mvula unalobana tu, baadaye unaweza kukaukiwa.
But here, the rain, you're just getting weights. And then later on, you're going to get dry.
Lakini kama unakimbia tena ndani ya ocean, kule unaenda lote.
But if you're running in the ocean, you are just gone forever.
Bwana.